Nilitaka kujinyonga, nikataka nife, kwamba sasa maisha gani haya? Haleluya! Watu wengi hivi wamepotea upotevuni kwa sababu wanaifikiria jana. Mtu ameng'ang'ania tu jana yake vile alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine ni mwokovu, ameokoka, lakini anaanza kufikiria jinsi alivyokuwa anakunywa pombe, alivyokuwa anavuta bangi, alivyokuwa anauza bangi, labda anauza madawa ya kulevya, anaanza kufikiria jinsi alivyokuwa anaiba, yani ameweka jana yake. Sasa huyu mtu kama ameokoka, akifikiria hivyo, safari yake imeishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wakakumbuka jana yao wakati wanasafiri na Musa, wakakumbuka jana yao. Angalia Musa, unatuleta huku sasa, angalia sasa hapa hapana chakula, hapana matango, hapa hapana nyama, umetuleta jangwani, sasa unataka tufe. Musa, unataka kutuua kwa sababu makaburi kule Misri hakutosha, maeneo ya makaburi hakutosha. Kwa hiyo umeona utuzikie jangwani. Wanaifikiria jana, wanafikiria kule walikotoka. Hata mke wa Lutu na yeye alipofikiria jana yake, Mungu wakati anataka kuangamiza ile miji ya Sodoma na Gomora, mke wa Lutu akaifikiria jana, alipogeuka tu anaifikiria jana, akaishia pale pale, safari ikaishia pale pale. Unapokuwa kwenye safari ya wokovu, unapokuwa kwenye safari ya vita ya kimwili, tunapambana kiuchumi, kimwili pia. Unapokuwa hivyo, usifikirie jana, fikiria leo kwamba leo nafanya nini na Mungu wangu niliye.